ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
An Abi Hurairata radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye. Ani nabii sallallahu alayhi wasallam qal, kutoka kwa Mtume rehma na amani zimshukia amesema, asri'u bil jinaza, fanyeni haraka kumpeleka yule ndugu yenu maiti, fanyeni haraka kulipeleka lile jeneza. Fa intaku salihatan, likiwa lile jeneza limebeba mtu wa kheri, bimaana akawahi kuipata kheri yake kule anakokwenda, fa khairun tukaddimunaha, hiyo ni kheri ambayo mnafanya haraka kwenda kuitanguliza mwenyewe aipate hiyo kheri. Watu hawafai kwenda na jeneza kama mfano wampeleka bibi harusi. Nafikiri kila mmoja anafahamu yule bibi harusi anavyopelekwa kwa mumewe, huwa gari zenda pole pole. Sasa katika upande wa kumpeleka huyu mwenzetu kwenda kuhifadhiwa, sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunatakiwa tumuwaishe yule mtu. Ikiwa lile jeneza ni la kheri ambalo tumelibeba, basi mwenyewe aende akaiwahi kuipata ile kheri. Hivi mnajua mtu mwema anapokuwa amebebwa anakwenda kupelekwa kuzikwa, kuna maneno anayasema, lakini sisi huwa hatuyasikii, bali viumbe vingine ndo vinasikia maneno kama yale. Ikiwa ni mtu wa kheri anasema kadimuni, kadimuni, jamani nifanyieni haraka, nipelekeni, kuna kheri zangu kule. Kwa tufanye haraka kumpeleka mtu kama yule. Wa in yaku siwa dhalika, lakini ikiwa ni kinyume, ina maana sio mtu wa kheri, fasharrun tadaunahu an riqabikum, hiyo ni shari mnaiondoa kwenye mabega yenu, balaa tunaiondoa kwenye mabega yetu, tukaitue kabisa, tumzike na tuondoke, kila mmoja ende zake. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu Bukhari kwa nambari 1315, Muslim kaipokea kwa nambari 944. Qala an-Nawawi, amesema Imamu an-Nawawi, ittafaqa al-ulama, wamekubaliana maulama ala istihbabi al-isra'u bil-jinaza, juu ya pendekezo la kufanya haraka kulipeleka lile jeneza, illa an yakhafa min al-isra'i infijaru al-mayyit, isipokuwa itakapoogopewa kule tunakokwenda haraka yule maiti kufunguka funguka ile sanda, basi pale ikiwa twalihofia hilo, ile spidi kidogo inaweza kupungua. Kaangalie maneno haya katika kitabu Sharhul Muhadhab, kitabu nambari 2 ukurasa 235 utayapata maneno ya An-Nawawi. Waqala Ibn Qudama, Ibn Qudama naye amesema la khilafa baina al-aimma, hakuna khilafu yoyote baina ya maulama, baina ya maimamu wetu wanne rahimahumullah, Mwenyezi Mungu awarahamu maimamu hao, fi istihbabi al-isra'u bil jinaza, katika pendekezo la kufanya haraka kulipeleka lile jeneza, kama thabata inda rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni kama ilivyothibiti kwenye hadithi ya Mtume rehma na amani zimshukie yeye, asri'u bil jinaza, pindi aliposema fanyeni haraka kulipeleka lile jeneza. Kaangalie kitabu Al-Mughni libn Qudama mujalladi wa pili ukurasa 174 utayapata maneno haya. Warawa al-Bukhari, na amepokea Imamu Bukhari, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Mtume rehma na amani zimshukie yeye, asraa bil jinaza, alifanya haraka kulipeleka lile jeneza, hata taqatta'at ni'aluha, mpaka kanda mbili zikakatika za viatu vyake. Yauma mata Sa'd ibn Mu'adh, ni siku alipokufa Saad mtoto wa Mu'adh. Huu wote ni ushahidi tunaonyeshwa ya kwamba lile jeneza tunapolibeba tusilipeleke kama lele mama, tunatakiwa tulipeleke haraka. Hiyo ndiyo sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, wayajuzu lmashu amama aljinaza, na inafaa kutembea mbele ya jeneza wakati watu wanapokwenda kuzika, wa khalfaha, na nyuma yake, wa an yaminiha, na kuliani kwake, wa yasariha, na kushotoni kwake.
Wale wanaotembea wale kwa miguu wanafaa kuwa mbele ya jeneza, kulia, kushoto, nyuma ya jeneza, ikiwa watu wanampeleka kumzika mtu yule. Illa rakibu, isipokuwa mwenye kipando. Kipando namaanisha kama mfano wa gari, baskeli, pikipiki, zote ni vipando hivi. Ikiwa mathalan uko na kipando, haufai kuwa mbele ama ubavuni ama kushotoni, tuelewana vizuri eh? Bali unatakiwa uwe wapi? Fayasiru khalfaha, mtu huyo atatembea nyuma ya jeneza, kama thabata inda rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ni kama ilivyothibiti kwa Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye. Anil Mughira, kutoka kwa Al-Mughira ibn Shu'bata, mtoto wa Shu'ba, kala, amesema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume wa Allah rehma na amani zimshukie akisema, arrakibu, mwenye kipando, khalfa aljinazati, awe nyuma ya jeneza, walmashi, na mwenye kutembea kwa miguu, minha, anasema kutokamana na jeneza hilo, haithu shaa, atembee popote anapotaka, awe mbele awe nyuma, kulia kushoto, mwenye kutembea kwa miguu hana tatizo lolote. Maana wale si ndio wenye kupokezana, huyo amechoka, mwenzake anachukua anabeba. Na usiwe king'ang'anizi shekhe, hata kama mtu ni wa kwako, maana wakati mwingine ima ni mtoto wako, ni jamaa yako, au ni jamaa yangu, sio kasema bwana, mbona hatutaja sisi tu, yeye hataji, na maana hataki kufiliwa. Kullu nafsin dha'iqatul maut ya jamaa, using'ang'anie tu lile tusi. Kwa lugha ya Kiswahili linaitwa tusi, lakini kwa lugha ya Kiarabu linaitwa aljanaza. Sasa using'ang'anie shekhe, uko hapa kisa huyu ni mtu wangu shekhe. Mwenzako akikwambia shekhe, tafuta kwingine shekhe. Haiwi katika hali kama hiyo wapenzi. Rawahu Abu Daud, amepokea maneno haya Abu Daud fi kitabi aljanaiz, utayapata kwa nambari 3180. At-Tirmidhi kayapokea kwa nambari 1031, An-Nasa'i kayapokea kwa nambari 1941. Wa an Salim an abihi qala, kutoka kwa Salim kutoka kwa baba yake amesema, raaitu an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam, nilimuona mtume rehma na amani zimshukie yeye, wa Aba Bakarin, na vile vile nilimuona Aba Bakar, wa Umar, nikamuona na Umar, yamshuna amama aljinaza, wakitembea mbele ya jeneza. Sahaba Umar, Abu Bakar na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Huyu bwana baba yake anampa habari akisema, niliwaona wakitembea mbele ya jeneza, yani jeneza liko nyuma, wao wako mbele. Sasa huu ni ushahidi ya kwamba pia inafaa, tusilete mambo ya ajabu ajabu. Shekhe pisha pisha pisha, hakuna masala kama hayo. Kaangalie maneno haya amepokea Abu Daud kwa nambari 3179, At-Tirmidhi kapokea kwa nambari 1009, An-Nasa'i kapokea kwa nambari 1943. Wa an Anas bin Malik qala, kutoka kwa Anas mtoto wa Malik amesema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye, wa Abu Bakar na Abu Bakar, wa Umar na Umar, wa Uthman na Uthman, yamshuna amama aljinaza, wakitembea mbele ya jeneza. Pia maneno haya ni sahihi, kayapokea Imamu Tirmidhi kwa nambari 110. Kaangalie kwenye kitabu kinachoitwa Tuhfatul Ashrafi kwa nambari 1562.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.